Aspirations, where the women of America have the freedom to make decisions about their own body and not have their government telling them what to do. We will never give up the fight to protect our schools and our streets from gun violence. And America, we will never give up the fight for our democracy, for the rule of law, for equal justice, and for the sacred idea that every one of us, no matter who we are or where we start out, has certain fundamental rights and freedoms that must be respected and upheld. And we will continue to wage this fight in the voting booth, in the courts, and in the public square. And we will also wage it in quieter ways, in how we live our lives, by treating one another with kindness and respect, by looking in the face of a stranger and seeing a neighbor, by always using our strength.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka Marekani inanipa fursa ya kuweza kuchukua mapumziko mafupi katika habari hizi za magharibi asubuhi, lakini nikumbushe tu kwamba una uwezo wa kuweza kucheza Lotto. Paybill number ukitumia 777000, account name tumia jina Sasa. Cheza na kati ya shilingi 50 na 2000 ili pia wewe ukaweze kujipatia nafasi ya kuwa mmojawapo wa washindi ambao wanazidi kushinda zawadi kochokocho kutoka Lotto. Na mtazamaji, habari nzuri ni kwamba Lotto kupitia mradi wa Lotto Foundation wanatumia asilimia 25 ya pesa zako ambazo wanatumia kucheza ili kuweza kuwasaidia na kuwafaa baadhi ya Wakenya ambao wanazidi kutaabika humu nchini. Mwelekezi wangu atakuwa anatuonyesha baadhi ya kazi ambazo Lotto inafanya kupitia mradi wa Lotto Foundation, kisha nikirejea tutakuwa tunaangazia taarifa zaidi.
Tuko hapa maeneo ya Kampi Nyasi, sehemu inaitwa Barwessa, kaunti inajulikana kama Baringo, na hapa ni Blessing Child Care Center. Tulikuja hapa mwaka uliopita, tukaona jinsi watoto wanavolala katika bweni, tukasema we are gonna be back. Leo tumeleta chakula ya watoto, ile sanitary towels kwa wasichana wetu, lakini pia tumekuja na hundi. Wacha tuone vile wata react tukiwapatia a check of 200,000 Kenya shillings. Hawana habari, njoo cheki.
Nasikia kufurahi sana. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Lotto. Sasa natangaza ya kwamba within 10 days tunaishi nyumba mzuri ambaye leo tumejengewa na Lotto Kenya. Kongoi. Kongoi.
Yote ni kwa hisani ya Lotto Foundation. All this is possible because you are with us. All this is possible because you are playing Lotto.
Changamka leo, hey! Changamka cheza Lotto leo.
Chomoka na 1 million Kenya shillings every hour na Lotto. Isitoshe, kuna chomoka bonus ya 50,000 kwa watu 50 kila siku na plot ya 50 by 100 Kitengela kila wiki. Si hayo tu, mwezi huu chomoka na golden jackpot ya 2 million shillings, silver cash ya 1 million shillings na bronze bonus ya 500,000. Changamka, cheza Lotto kwa paybill number 777 000. Andika neno kama account name.
Sasa
Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 na uchomoke na chapa leo.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been proved by the BCLB.
Are you looking for trendy and classic collection in ladies, gents, and children wear at affordable prices? It's elegant, smart, flashy, looking gorgeous for every lady out there. Then Lollipop Boutique is the best place for you.
Giving you the elegant look that brightens your day. For your juicy outfit, visit Lollipop Boutique along Moi Street, Nasima House, ground floor, opposite Family Bank in Bungoma Town. For more information, call us on 0721 414212.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kusalia mwaminifu katika habari hizi za magharibi ya asubuhi. Tusonge mbele na taarifa zetu asubuhi ya leo na taarifa kwamba maafisa kutoka shirika la viwango la Kenya KEBS wamenasa kilo 15,000 za mchele wanaoshukiwa kuwa na sumu katika ghala moja eneo la Embakasi jijini Nairobi. Maafisa hao wa KEBS waliambia wanahabari kwamba karibu magunia 500 ya shehena ya mchele yamekuwa yakisambazwa tangu mwezi Mei. Mifuko hiyo ilikuwa imefichwa nyuma ya vifurushi vya magunia ya unga kwenye ghala hilo.
How is this? Is it counterfeit? Did anyone complain?
I don't know. Have they done that?
Is it expired? It's not expired. We purchased legally, we paid for it, and then we are sitting on it. We found it the rice looks bad. We asked them to collect it back and then replace with a good rice. Now they want to carry with the rice. Now health, public health and then KEBS and counterfeit, all three have got different views on this rice. So I'm here just to watch what you guys are going to do with my rice.
In warehouse, there is what we call space utilization. Because the rice was not being sold, we cannot put it on the front dispatch area, so we need to put it on the behind other goods. So it was not hidden. It has not been sold for many, many months, as the director said, and I can attest that it was not hidden.
Yeah. You know, KEBS people know.
Na mtazamaji, wabunge wamesema kwamba hawataunga mkono mswada unaolenga kujumuisha hazina zote za ufadhili wa elimu nchini chini ya usimamizi wa Wizara ya Elimu kama wanavyopendekeza baadhi ya Wakenya. Wabunge hao wanasema hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge NGCDF imekuwa ikisaidia pakubwa na hivyo basi itakuwa kinyume cha ajenda ya ugatuzi wa rasilimali kuondoa hazina hizo.
Are the ones who are very close to the families in the rural areas, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, the challenge we face is we have people who have lived in Jogoo for a while now, and they will tell you how they are doing things, yet part of them are the biggest problem we are facing, Mr. Speaker.
If we allow this to happen, it will only benefit certain corners of the country. So, Mr. Speaker, until that time that we have the correct structures that will manage these funds, it is a no for me.
Honorable Speaker, I was very surprised the other day when I went to the minister and said, I want infrastructure money. And you know what they told me? They told me all the infrastructure money was divided and given to certain regions already, and therefore, I am a deputy majority leader here, but there was not even a shilling for me for infrastructural development.
I can only support this motion, Honorable Speaker, if we are assured that There will be no payment of school fees in all the schools, so that all the students go to school and the government pays for their fees.
And the county governments giving out to the students, which the national government has already given out, and some others who are very needy are missing. So this double allocation of bursaries to students.
We are in the process of decentralizing funds, and we should not revert now to centralizing as the move of this motion is proposing.
In fact, we need to think of how to get these monies out of education, the monies that is already controlling, Mr. Speaker. We cannot, Mr. Speaker, go that direction.
Na mtazamaji, pande zinazohusika katika mchakato wa amani wa Sudan Kusini zimekubali kuanza tena upatanishi jijini Nairobi ili kushughulikia masuala ambayo hayajaweza kukamilika. Makubaliano hayo yameweza kuafikiwa wakati wa mkutano wa ngazi ya juu kati ya nchi hizo mbili kuhusu mpango wa Tumaini ambao ni mchakato wa amani mjini Juba, Sudan Kusini, kati ya Rais William Ruto na Rais wa taifa hilo Salva Kiir. Viongozi hao wawili wameshukuru kwamba pande hizo ziliweza kufikia makubaliano kuhusu itifaki 9.
To finalize the mediation process, Their Excellencies directed the mediation team to reconvene and resolve any outstanding issues within 2 weeks. The heads of state agreed to secure regional endorsement of the Tumaini Initiative and to urge IGAD to mobilize resources and goodwill of the international community, including the Troika and other countries, to enable full implementation of the initiative. On bilateral relations, Their Excellencies noted that Kenya and South Sudan share strong historical ties built on fraternal bonds and are committed to bolstering these bilateral relations. In this regard, they agreed on the convening of the second session of the Joint Commission for Cooperation, JCC, hosted by South Sudan, to review the progress made on agreed areas of cooperation. On infrastructure, and particularly the construction of the 11-kilometer Nadapal to Nakadok Road, the two heads of state noted that it is a vital cross-border infrastructure crucial for enhancing trade and movement between our two countries. The road will not only benefit our economies, but also strengthen the ties between our two countries. It was noted that Kenya had secured World Bank financing facility, which was set to expire on the 8th of November 2024. In order to avoid the lapse, the two heads of state directed the ministers responsible for roads to undertake discussions.
Joint communique on the occasions of the official visit to Juba by His Excellency William Ruto on the 6th of November 2024. At the invitation of His Excellency Salva Kiir Mayar, President of the Republic of South Sudan, His Excellency William Ruto, President of the Republic of Kenya, made an official visit to South Sudan, during which the two heads of states held a high-level bilateral discussions in Juba on the 6th of November 2024. The discussion focused on bilateral issues of mutual interest. These discussions were also held in a friendly atmosphere, during which the two presidents recalled the deep historical bonds of friendship. His Excellency, President of the Republic of Kenya, was honored to host a negotiation between the R-Trigono and Whole South Group to the R-Axis Peace Agreement. The two heads of states commended the constructive dialogue among the diverse parties to initiate towards a tangible outcome. Their Excellencies appreciated the parties and had reached an agreement on 9 protocols which have been initialed so far.
Na mtazamaji, viwanjani ni kwamba masaibu ya timu ya Arsenal yameendelea. Hii ni baada ya timu hiyo jijini London kuweza kupokezwa kichapo cha bao 1 bila jawabu na timu ya Inter Milan usiku kuamkia leo katika michuano wao wa klabu bingwa bara Ulaya.
Na mtazamaji, huu ndio mwisho wa habari za magharibi ya asubuhi. Nitarejea hapa saa 7 mchana taarifa zaidi. Niite Brandford Namure na kutakia asubuhi njema.